Sisi kwa kuwa mwakani tuko tena kwenye michuano ya kimataifa, ombi letu tu TFF wajaribu kuchukua ile kalenda ya kombe la shirikisho, na kwa kuwa sasa hivi utaratibu umetangazwa mpya pia wa michuano ya Champions, kwamba tunapoingia, kwa mfano sisi Yanga hatutaanzia huku nyuma, tutaanzia mbele mbele kidogo. Kwa lazima TFF wawe kila saa wanaangalia ile kalenda na waweke kwenye maanani kwamba Yanga itasonga mbele sana kwenye ile michuano. Hilo ndio ombi letu kubwa sana. Wasidhani tunaingia baada ya mechi mbili tutatoka. Waweke ratiba ambayo itaionyesha Yanga mpaka inafika fainali ya kombe la klabu bingwa. Sasa wakitembea kwenye hiyo ratiba kwamba Yanga itacheza itafika fainali, hata huku kwenye hii michuano hii ya kawaida hii tulioko na kina Masau Bwire haitaleta matatizo. Hilo ndio ombi letu la msingi. Lakini pia tulitoa ahadi na niseme tutaitekeleza. Tulitoa ahadi tukiingia kwenye hatua ya nane bora tutawasaidia wenzetu, maswaiba wenzetu kuwalipia lile deni la Musoti. Sasa mimi nitamke hadharani, tunaomba watuletee barua na karatasi za malipo ya yule mchezaji ili sisi tuwasaidie kuprocess malipo yao. Tuliahidi, niseme wazi, sisi hatukubali Simba ashushwe daraja kwa sababu pale tuna pointi 6 za wazi ligi ijayo. Sasa kwa nini tukose pointi 6 ambazo tunaweza tukazisaidia kuzitetea zikabaki? Anaweza akashuka Simba akapanda Mirambo ya Tabora, Mirambo akatusumbua sana. Sasa sisi pointi 6 za Simba tunazihitaji, na tulisema tukipita kwenye hatua ya makundi tutawalipia ili tuweze kufanya transaction, kwa kuwa hela inatoka Kafu na kwa kuwa hela hii inabidi ilipo kupitia FIFA, sisi tutawaandikia Kafu barua ya kufanya transaction itoke Kafu iende FIFA kwa ajili ya kumsaidia Simba asishuke daraja.